Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Please, kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, na kama ulipiga subscription kitambo na uko hapa, asante. Mwenyezi Mungu akubariki. Tuendelee kupashana. Wapenzi watazamaji, kamati ambayo ilikuwa imeteuliwa kuwapiga msasa mawaziri wateule iliweza kumaliza kazi yake mnamo siku ya Jumapili hii ambayo imeweza kupita. Baada ya kuweza kumaliza zoezi hilo, kamati hii ya wabunge iliweza kuenda kwenye kikao cha faragha ili kuandaa ripoti ambayo itafikishwa kwake Rais William Ruto iwapo watakuwa wamekubaliana na yale majina ya mawaziri yote ama watakuwa wamekataa baadhi ya mawaziri, because you know the vetting committee can decide to reject you, lakini hatujui iwapo watakuja kuwakubali ama watawakataa. But kipindi ambapo Wakenya wanazidi kungojea hiyo ripoti ya kamati ya bunge ambayo inaongozwa naye Junet Mohamed pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula naye Bwana Kimani Ichung'wah, kuna taarifa ambazo tumeweza kutumiwa kutoka mahakamani, wakaniambia, Mr. Eagle Ezra, please wajuze mashabiki zako kila ambacho kinaendelea hapa nchini. Na kulingana na hizo taarifa tunaambiwa kwamba wanaharakati 12 wameweza kufikisha kesi mahakamani wakilalama uteuzi wa baadhi ya mawaziri, na wanaomba mahakama iweze kutupilia mbali majina ya wale mawaziri kabla hawajaweza kulishwa kiapo kukuwa mawaziri rasmi. Kwa hivyo please, ninawaomba niwasomee kwa lugha ya Kimombo and then ninawaexplainia kwa lugha ya Kiswahili tuweze kujua ni sababu gani ambazo zimefanya baadhi ya mawaziri wamekataliwa na wanaharakati 12. 12 activists affiliated with Kenya Bora Tuitakayo Citizen Association has moved to court to avert the installations of CS nominees Kithure Kindiki, Opiyo Wandayi and Aden Duale, citing gross violation of the constitution. So tunaelezwa kwamba hawa wanaharakati 12 wanataka mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, Opiyo Wandayi, Aden Duale waweze kutolewa kwa ile orodha ya mawaziri ambao watakuja kulishwa kiapo, kwa sababu wanasema kwamba uteuzi wao uliweza kuvunja katiba. The petitioners post that the constitution provides that dismissed public office holders cannot be appointed again to the public service. For Wandayi, the petitioners argued that his appointment would be a waste of public funds when the Ugunja constituency is set back to the ballot. Wakaendelea kusema kwamba the petitioners are concerned that the reappointment of Kithure Kindiki would interfere with ongoing investigations on human rights abuse committed by security personnel in the recent anti-governmental protest. So, wanaeleza kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao waliweza kufutwa kazi katika baraza la mawaziri ambalo liliweza kufutwa kazi na William Ruto. So kulingana na hawa walalamikaji 12 wanaharakati, wanatueleza kwamba kipindi chochote kile ambacho mtumishi wa umma ameweza kufutwa kazi kwa sababu maybe ameweza kutenda jambo fulani, katiba hairuhusu yeye kuweza kurejeshwa mamlakani tena. So sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwafanya hao walalamikaji wanaenda mahakamani, wanasema kwamba mtu ambaye amefutwa kazi, the likes of Murkomen, the likes of Kithure Kindiki, Aden Duale, Soipan Tuya, Alice Wahome and the others, they are not supposed to be reappointed according to the constitution. But now they started arguing one after another CS. Wakaanzia Kithure Kindiki, wakasema kwamba uteuzi wa Kithure Kindiki kama waziri wa usalama wa ndani utaenda kuharibu ushahidi ambao unazidi kukusanywa kuelezea jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuwaua wananchi, wengine wakaweza kuwateka nyara wananchi ambao walikuwa wanaandamana wakilalamikia serikali mbovu ya Rais William Ruto, because wanatueleza hivi: the constitution is clear that a state or a public officer once dismissed cannot be appointed to public office. This is in line with Article 73 and Article 75 under Chapter 6 of the Constitution. So wanasema kwamba Constitution, leo nataka niwafundishe katiba. Katiba ibara ya 73, 75 inasema kwamba kipindi chochote ambacho umeweza kufutwa kazi haupaswi kurejeshwa mamlakani vile vile. Article 201 demands prudent use of resources. If Wandayi is made a CS, a by-election will be occasioned by the president. They observed, adding, the president already caused numerous by-election in 2022 by appointing Alice Wahome, Duale and Kipchumba Murkomen. Sababu nyingine ambayo imeweza kufanya nao wakaelekea mahakamani wakitaka Opiyo Wandayi aweze kuondolewa kutoka kwa ile kamati ya mawaziri, wanasema kwamba uteuzi wa Opiyo Wandayi kama waziri wa mafuta, wanasema kwamba utakuja kuharibu mali ya serikali, na wakaeleza kwamba Article 201 of the Constitution inasema kwamba mali yatumike vizuri. Wanaeleza kwamba kipindi ambapo Opiyo Wandayi aliweza kuchaguliwa kama waziri, alikuwa ni mbunge wa Ugunja, na hivyo basi kipindi ambapo ataingia kama waziri wa mafuta itabidi aweze kuresign kama nini? Kama mbunge, na hivyo basi eneo bunge lake litaenda kufanya uchaguzi, na hiyo itakuwa ni wastage of resources. Hao ni walalamikaji wanaeleza hivyo, sio mimi. Na wanatuambia kwamba 2022 Rais Ruto aliweza kutumia pesa vibaya za wananchi kwa kuweza kufanya uchaguzi mdogo baada ya Aden Duale aliyekuwa mbunge wa Garissa kuweza kuresign, Alice Wahome aliyekuwa mbunge akaweza kuresign, na tukaweza kuelekea kwenye uchaguzi. The petitioners are concerned that the reappointment of Kindiki, hiyo tushamalizana, tunaendelea mbele. The activists further objected to the nomination of Wandayi as cabinet secretary nominee for energy, saying it was done in flagrant violation of Article 10, in that there was no public participation of the people of Ugunja to defeat their suffrage. Given that Wandayi is the minority leader in the parliament, they argued his appointment would undermine multi-party democracy. Further, according to the petitioners, the constitutional consequently of Opiyo Wandayi nomination would result in a by-election in Ugunja, which is a misuse of public resources. I think nimeweza kukueleza mpaka hapo, lakini wakaongezea kwa undani kabisa kuhusiana na mambo ya Opiyo Wandayi, wakasema kwamba uteuzi wa Opiyo Wandayi haukuweza kufuata katiba. Vile vile katiba inaeleza kwamba we have some principles of the constitution, e.g. public participation. So these petitioners wanaeleza kwamba kipindi ambapo William Ruto aliweza kuamua kumchagua Opiyo Wandayi kama waziri wa mafuta, hakuweza kupeana jukumu watu ama kamati iende upande wa Ugunja, eneo lake Opiyo Wandayi, waende wakusanye watu wawaulize, je, nyinyi mnakubali Opiyo Wandayi achaguliwe kama waziri ama mnakataa aendelee kusalia pale? Wakubali ama wakatae. So kulingana na hawa wanatoa sababu ya pili ambao wanataka Wandayi aweze kuondolewa pale, hakuweza kufanyiwa what we call public participation eneo bunge lake la Ugunja. Unanielewa? So wakaendelea kusema hivi, ladies and gentlemen, on 25th 2024 June, the president purported to deploy the military on the Kenya Defence Forces to assist the police as the youth of Kenya occupied the parliament that had been whipped at the State House to pass the ill-fated finance. The 12 activists also observed that under his leadership, Mr. Duale allowed the military to join the police to curb demonstrators, a move that was unconstitutional and unjustified, seeing that this situation did not warrant such deployment. So, hawa walalamikaji 12 upande wa Aden Duale wanasema hivi: Aden Duale mnamo tarehe 25 Juni mwaka 2024 aliweza kufanya makosa, aliweza kuvunja katiba baada ya kuweza kuruhusu maafisa wa kijeshi kutumwa kuelekea Nairobi kuwafukuza waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kulalamikia serikali kwa kuweza kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024 25 ambao ungewaumiza wananchi kwa kuweza kuleta ushuru mkubwa. I agree with these petitioners. Ninakubaliana na hawa walalamikaji 12 ambao wamefikisha kesi mahakamani kwamba wameweza kutoa sababu ambazo ziko valid, valid reasons kwamba Kithure Kindiki akichaguliwa atafuta uchaguzi, yani atafuta uchunguzi ambao unaendelezwa wa wananchi ambao waliweza kuuawa. Aden Duale aliweza kufanya makosa ya kuweza kudeploy ama kuachilia military kuenda kuwafukuza wananchi. Opiyo Wandayi kuchaguliwa kwake kutafanya serikali iweze kutumia pesa vibaya. Ukiweza kuangalia serikali hii ya Bwana Ruto imekuwa ikiwaambia wananchi kwamba serikali haina pesa, wanataka kuweza kureduce, kupunguza jinsi ambavyo pesa zinatumika vibaya, ili hali serikali hii inataka kutumia pesa zingine kuandaa uchaguzi wa mwaka 2000, yani uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ugunja, mahala ambapo Opiyo Wandayi anatoka. This is Kenya. Let's wait and see, ladies and gentlemen. This is Kenya. Let's wait and see. But I would like niweze kupata maoni yako. Je, unaonaje hii petition ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani na hawa walalamikaji ambao ni wanaharakati 12 wakitaka Opiyo Wandayi asikubaliwe, Kithure Kindiki asikubaliwe, Aden Duale asikubaliwe? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. God bless you. See you in the next video.